Mandugu zetu kutoka Nyanza Ndogo, mandugu zetu kutoka Nyanza Ndogo, sijui kama mumeona, sijui kama mumeona ama muoni ama muko na macho ama hamuna hata masikio ya kusikia. Hivi majuzi tumeona huyu mjamaa wa koti kubwa wa Mount Kenya ametamka maneno kutoka kinywa chake. Amesema wao hawatasupport, hawataki kusupport watu wako na kura 200,000. Sijui kama mumeona, sijui kama muko na masikio ya kusikia, sijui kama muko na macho ya kuona, musikie hiyo maneno huyu mjamaa ametamka hivi majuzi. Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ameita community yao na watu wengine wamesema ya kwamba wanaenda kusupport Stephen Kalonzo Musyoka, halafu namba 2 atakuwa Sifuna. Watu wa Nyanza Ndogo mtakuwa wapi bwana? Ndio maana hivi majuzi kuna mahali inaitwa Kuria East na West. Seneta wa Kisii ametamka maneno kutoka kinywa chake, amesema ya kwamba nyinyi Wakikuyu mnadharau hizi kabila ndogo. Hiyo maneno mimi niliona kitambo, mimi nikalia kwa mitandao nikawaambia seneta wa Kisii, wacha kwenda hiyo njia. Seneta wa Kisii, wacha kwenda hiyo njia. Hamukusikia hata kidogo, hamukuelewa nilikuwa nasema nini. Saa hii ndio mumeona. Hata mimi nimeona vile mumeona, na mimi nimeona. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kabila kubwa hawawezi support kabila ndogo, ndio maana wametema ndugu yetu anaitwa Fred Okengo Matiang'i, wamemtema. Ndio maana ameenda kujifanyia kampeni peke yake. Na kwa hiyo mkutano mkumbuke ya kwamba Uhuru Muigai wa Kenyatta, Rigathi Gachagua alifungiwa nchi. Kwa hivyo rais mstaafu Uhuru Muigai wa Kenyatta ndiye anapanga siasa ya Kenya. Mi naambianga mandugu zetu, mi naambianga mandugu zetu, watu wa Nyanza Ndogo, kuwa na akili na kuwa na macho ya kuona mbele. Vile niliona mbele, nikawaambia watu wa Nyanza Ndogo, hapa mahali munaenda, hii safari munaenda amufiki. Nimeona hata mjumbe mmoja kutoka Kitutu South anaitwa Anthony Kibagendi akikemea Rigathi Gachagua, huyu mjamaa wa koti kubwa, huyu mjamaa anavaa rongi inakaa kama ngunia ya mahindi. Niliona Kibagendi akimsomea akimwambia kama mmetufanya hivi, ngoja tuonane. Sasa mtaenda wapi? Fred Okengo Matiang'i, mimi nakuambia kitu ungefanya mzuri na usikie, na nilikuambia kitambo. Ingia kwa serikali, wacha mambo mingi. Ingia kwa serikali, fanya kazi. Wacha watu wanakunywa pombe kwa kina Senator Onyonka, wanakunywa pombe kutoka asubuhi mpaka jioni, wanakudanganya ati oh, sasa wewe enda usimame kiti ya urais. Sasa urais utasimama kivipi? Na ilhali mnajua ule mjamaa kompera anaitwa Daktari Kipchirchir si mtu wa kutisiwa, lakini amusikii kwa vile muko na madharau hata nyinyi. Ngoja muonyesho kabisa, ngoja muonyesho kabisa. Hata naweza pongeza Uhuru Muigai wa Kenyatta, ulifanya kitu ya maana ukaappoint Kalonzo pamoja na Sifuna, ukamaliza hiyo sababu, wengine waende kabisa. Kwa maana tumelia kwa mitandao, tunaongea kwa social media, tunaambia Wakenya wetu, watu wa Nyanza Ndogo, wacha kwenda hiyo njia, amusikii. Senator anakunywa pombe kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna kitu chochote, hata matanga ikiwa nyumbani kwake, hatoi hata kopole peke yake.